Asante kwa yote ile ambayo unaendelea kutazama Online TV, lakini pia unaendelea kuifuatilia Online TV kwenye YouTube. Kama tayari umesha subscribe na kugusa kengele tayari kwa ajili ya kupata habari zote ambazo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu ya Online TV, lakini pia Instagram ukiandika Online TV utakuwa umetisha kinoma noma ukigusa kile kitufe cha follow, lakini pia ukinifollow Chance TZ kwenye Instagram na Twitter utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa leo kwenye Unisports ya Online TV tunagusia mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika michezo ambayo imeshachezeka kwa msimu wa kwanza, lakini pia msimu wa pili ambao tayari umeshaanza kwa mechi kadhaa kuweza kuchezwa. Sasa ikumbukwe Dar es Salaam Young Africans tayari wameshacheza michezo kadhaa hapo nyuma, na back in days wamekuwa na mwenendo mbaya sana wakiwa wanafungwa mechi takriban mechi tano hivi walikuwa wanapata matokeo mabaya, lakini recently kwenye mechi tatu hivi, mechi ambayo walicheza na Mtibwa Sugar ambao walitoka na ushindi wa goli 1-0, lakini pia mechi ambayo walicheza na Lipuli FC kutokea kule Iringa ambao walishinda goli 2-1. Mechi nyingine pia Yanga amecheza na Ruvu Shooting baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa watu wanajaribu kuhoji kuhusiana na mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na maandalizi ambayo wanayafanya TFF kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Najaribu kunukuu maneno ya msemaji mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, mwenye kamati ya uhamasishaji Antonio Nugaz, baada ya kuandika kwenye page yake ya Instagram akilaumu maandalizi na mipango ambayo inawekwa na TFF haswa kwenye viwanja ambavyo wachezaji wanatumia katika kujiandaa na mechi, lakini pia viwanja ambavyo vinatumika katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameandika kama ifuatavyo: ikiwa huu ni mchezo wa tatu mfululizo kwetu Young Africans, tunaona wazi kabisa kuwa timu yetu kipindi cha pili inakata upepo ukitizama namna wachezaji wanavyofanya mazoezi dakika 120, kisha iweje ndani ya dakika 60 timu ikate upepo. Lipo la kuhoji hapa. Kumekuwa na shutuma kwa michezo mbalimbali kuhusu harufu mbaya kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji wetu, na mfano halisi ni timu ya Namungo, kocha wake alilalamika kuwepo kwa harufu mbaya isiyo ya kawaida. Kiukweli kabisa ukiwa na fikra ya kinifu lazima ujenge mashaka na walakin juu ya hilo hatuwezi kunyamaza. Sasa Antonio Nugaz sijui lengo lake ni nini. Sasa ngoja niendelee kusoma tuweze kwenda sawa, uweze kunasa ama kungamua nini alikuwa anamaanisha. Nyuma ya pazia kuna nini kinafanyika wakati wa mapumziko au kabla ya mchezo kuanza? Uchunguzi wa kina na wa kiintelijensia unahitajika ili kuweza kurejesha amani na imani kwenye hili. Natoa wito kwa mamlaka husika kuingilia kati katika hili na kuleta haki na usawa kwa mustakabali wa maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi yetu. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo aliyazungumzia Antonio Nugaz kama msemaji ama mhamasishaji mkuu katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia ikumbukwe Yanga amekuwa na mwenendo mzuri kabisa chini ya uongozi wa mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM, Mhandisi Hersi Saidi, akiwa anashirikiana na kamati ya usajili kuweza kuhakikisha mipango yote ya Young Africans inaweza kwenda sawa kuelekea duli la pili hapa la Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa sijui kama unajua Yanga sasa hivi ipo nafasi ya ngapi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuwa wamecheza takriban michezo 18 mpaka sasa, wakiwa ndo wanamalizia mechi zao za duli la kwanza na kuelekea rasmi kuanza mechi zao za duli la pili. Sasa anayeshikilia nambari 1 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama VPL ni Simba Sports Club ambaye ana takriban pointi 50, huku Azam FC wakifuatia na takriban pointi 41. Young Africans wana pointi 37 huku wakiwa wamecheza michezo 18. Kagera Sugar ana pointi 34, lakini pia Coastal Union ameshika nafasi ya tano akiwa na pointi 34. Namungo FC wameshika nafasi ya sita huku wakiwa na pointi 33, lakini JKT Tanzania wakiwa wameshikilia nafasi ya saba huku wakiwa na pointi zao 30. Polisi Tanzania wana pointi 30 huku wameshikilia nafasi ya 8, lakini pia Lipuli FC ndio wameshika nafasi ya tisa huku wakiwa na pointi zao 28 mkononi. Ruvu Shooting wana pointi 26 huku wakiwa wamecheza michezo 20, lakini pia Tanzania Prison wana takriban pointi 25 wakiwa wamecheza michezo isiyopungua 20. Biashara United nao pia wameshikilia pointi 25 mikononi huku wakiwa wamecheza michezo 20, huku Mtibwa Sugar nao pia wana pointi 23. Alliance FC wana pointi 22 mikononi, KMC wana pointi 20 wakiwa wameshika nafasi ya 15. Mbao FC wana pointi 19. Sasa kuelekea nambari 17 mpaka 20, Hizi ni timu ambazo huenda kama wasipofanya marekebisho kwenye vikosi vyao, lakini pia kwenye kamati za utendaji kwenye timu zao, huenda zikashuka daraja. Hapa namaanisha Mwadui FC ambaye ana point 18, lakini pia Mbeya City ambaye ana point 17, Ndanda ana point 16, lakini pia Singida United ana point 11. Huo ni msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL ambao sasa hivi kwa baadhi ya timu tayari washaingia kwenye duru la pili kuelekea kumaliza msimu huu wa mwaka 2019 2020. Naitwa Chance TZA Unisports ya Online TV. Jambo la msingi ni kusubscribe kwa channel ya YouTube at Online TV pamoja na kugusa kengele kwa ajili ya kupata zile habari ambazo tunakuwekea kupitia YouTube channel ya Online TV. Instagram andika pale Online TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii hapa ni Unisports ya Online TV, naitwa Chance TZA.